Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
So topic yetu ya leo ni gas laws. Gas laws tunaangalia tabia za gases when exposed to different conditions. So kwa mfano hapa nimejaza gas, alafu na huku kwengine nikajaza gas. Lakini upande mmoja huu nikaufinya ukawa mdogo, upande huu wa pili ukabaki vile vile. Unaona ule upande ambao nimeufinya utakuwa na pressure kubwa. Tumeelewana vizuri? So hiyo sheria huwa inakuwa expressed mathematically na pia inakuwa expressed kizungu. Ndo kizungu huwa twasema nini? Twasema the volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional. The volume of a fixed mass of a gas is inverse. Wa alaikum salam. The volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to its pressure, lakini provided the temperature remains constant. Sawa hiyo? Namaanisha nini? Kwa mfano nikichukua boksi ya kwanza iko na gas na boksi ya pili pia iko na gas. Boksi ya kwanza niseme hapa kuna volume ya 10, alafu na pressure pia iwe ngapi? Iwe 10. Umeona example hiyo? Kisha hii volume nikaifinya ikawa ndogo, ikawa sasa volume ni ngapi? Volume ni 5. Muonaje hii pressure itakuwa kubwa ama itakuwa ndogo? Ya kwanza kulikuwa na volume ya 10 na pressure ya 10. Mara ya pili nikafanya volume nikaifinya ikawa ndogo. Gas ni ile ile, mass ni ile ile, a fixed mass of a gas. So tuangalie the volume of a fixed mass of a gas inavo relate na pressure yake. Sawa? So kulikuwa na fixed mass, volume 10, pressure 10. Hii volume nikaifinya ikawa ndogo, pressure itakuwa nini?
Pesa itakuwa nyingi nyingi.
Itazidi, sio? Ndio maana hata balloon ukiichukua ukiifinya yaweza ikafika mahali ikashindwa, ikafanyika nini? Ikapasuka, kwa sababu pressure ndani imekuwa nyingi. Sawa hiyo? So kama hapa volume ilikuwa 10, pressure 10, ukiifanya volume divide by 2 iwe 5, pressure utaifanya times 2 itakuwa ngapi? Pressure times 2 itakuwa 20. Sawa hiyo? Sasa how do we express this mathematically? Ikiwa volume is proportional to 1 over P, mmeiona hii sheria? The volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to its pressure, lakini provided the temperature remains constant. Sawa hiyo? Uwezi ukachukua huku temperature nyingine na huku temperature nyingine alafu ukasema ati wewe walinganisha volume na pressure, sababu ukiongeza temperature zile collisions zitakuwa nyingi, zile vibrations zitakuwa nyingi, so pressure itazidi. Tumeelewana? So kama unataka kulinganisha vitu viwili, keep the temperature constant. Sawa jamaa? Linganisha tu volume na nani? Na pressure. So the volume of a fixed mass of a gas, the volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to its pressure. Nini maana inverse proportion? Moja ikizidi nyingine yapungua. Ingekuwa ni direct proportion, volume ikizidi na pressure pia ingefanyika nini? Ingefuata hivyo hivyo. Tumeelewana? Lakini hapa kwa sababu ni inverse proportion, volume ikizidi pressure fanyika nini? Yapungua. Sawa hiyo? So ukitaka kufuta hii alama hii hapa ya proportional, kawaida kwenye maths huwa tukitaka kufuta twasema hivi, volume is equals to, ukifuta alama proportional waweka k, kisha k times 1 itabaki bado ni k, kisha ndo itakuwa k times 1 over p ambayo itakuwa sawa na k over p. Tumeelewana vizuri hapo jamaa? Baada usheka v is equals to k over p, yataka ufanye ujanja hii k hii ya juu ibaki peke yake. So ukitaka hii ya juu ibaki peke yake utamultiply huku times p na huku upande wa huku pia times p.
Na huku times P. P itaenda huku, P itaenda.
Tumeelewana? Ama cross multiply, sawa? So itakuwa v times p ambayo ni PV remains constant. So nikisema PV remains constant namaanisha nini? Namaanisha P1 times V1 is the same as P2 times V2. Ndio maana naona kama hii hapa nilipochukua P1 na V1 ni 10 times 10. Si 10 times 10 ni 100. Ya pili ilipokuwa 5, Volume, pressure ikabidi iwe ngapi? 20. Ndio ili 5 times 20 bado ibaki ngapi? 100. Sawa hiyo. So P1 V1 is equals to K, P2 V2 is also equal to K. So itategemea tu hiyo volume na pressure uliopima mara ya kwanza ndio itaweza kukwambia volume na pressure uliopima mara ya naam.
Sasa taa koroga. Hiyo taa koroga, sioni kitu.
Taa ya koroga uone hivi, je, waona?
Sasa hivi ndo nimekuja hapa sasa sasa mbele.
Sir, can you start from before? Because sielewa chochote hapo.
Ulikuwa hujaelewa kitu.
Nipita tu.
Sawa.
Ama sawa sawa hapo sawa.
Haya, twazungumza gas laws, sawa, sheria za gases zinavyofanya kazi. Na katika kuzungumza gas laws watu angalia vitu vinne: mass, volume, pressure na temperature. Sawa, baadaye itakuja density na speed, lakini kwanza hivi vitu vinne ndo vya msingi: mass, volume, pressure na temperature.
Temperature.
So unapotaka kupima gas mbili, ya kwanza utakupima ya kwanza na ya pili, lazima uchukue constant mass of a gas. Mass ya huku na mass ya huku iwe the same, ndio uweze kuzilinganisha. Sawa hiyo? So sheria ya kwambia the volume of a fixed mass of a gas, yani mass ya huku na mass ya huku iwe the same. The volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to its pressure, lakini provided uweke nini constant? Temperature. So katika hizi zote mass kwanza tutaweka constant. Umeelewa? Unapotaka kulinganisha volume na pressure itabidi na nini pia uweke constant? Temperature. Unapotaka kulinganisha volume na temperature tutaweka pressure constant. Jamaa, tuko pamoja hapo? So kisha tukatoa example tukasema, naam, hapa temperature itakuwa constant.
Constant.
Sawa hiyo? So ya kwanza yaitwa Boyle's law. Huyu jamaa anaitwa nani?
Boil.
Robert Boyle. Sawa? So ndo ikaitwa Boyle's law. Ehe. So gas law ya kwanza inatuambia the volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to its pressure provided the temperature remains constant. Ukichukua volume ni 10 na pressure ni 10, basi ukiibadilisha volume ya pili iwe 5, itabidi na pressure ya pili pia ifanye nini? Ibadilike iwe 20. Umeelewa? So kimaths tuiweka vipi? Ikiwa volume is proportional to 1 over P, ukitaka hii alama ya proportional ifutike, uweke badili yake is equals, itabidi uongeze V is equals to K times 1 over P. Umeona ile alama ya proportional ikifutwa kwa nini? Is equals to K times kilichoko mbele. Sawa hiyo? So kilichoko mbele hapa kilikuwa 1 over P. Nikichukua K times 1 ndo nikapata nini?
K.
K. Na chini bado kuna over P. Sawa paka hapo jamaa?
Sawa.
Ikiwa volume is equals to K over P, utabakisha vipi K peke yake upande wa kule? Utafanya upande wa kwanza huku huku times P ili P ya chini na ya juu cancel, lakini itabidi huku pia ufanye times P. Ukimultiply upande mmoja wa equation, lazima multiply upande wa pili pia. Sawa hiyo? So itakuwa V times P ambayo ni PV. PV remains constant. PV is equals to K. So if PV remains constant, yamaanisha nini? P1 times V1 is equals to K na P2 times V2 is also equals to K. So tutasema P1 V1 is equals to P2 V2. Tumeelewana vizuri jamaa hapo? Haya, bismillah. Sasa ukitaka kuichora graph utaichora vipi? Graph ina njia mbili za kuichora. Njia ya kwanza utaweka huku volume, utaweka huku pressure. Kisha utasema kila volume ikiongezeka na pressure nayo yafanya nini? Yaongezeka. Kila volume ikiongezeka na pressure yaongezeka. Kila volume ikiongezeka na pressure yaongezeka. So utaona zinachora straight line namna hii. Ukienda na volume, pressure impanda. Ukiongeza volume, pressure impanda. Ukiongeza volume, pressure imepanda. Sasa
Excuse sir, je, volume ikishuka pressure pia huwashuka?
sorry, hapa nimekosea kwanza, kwa sababu tumesema nini hapa jamaa? Si ni opposite eh? Tumesema volume na pressure, moja ikiongezeka nyingine yashuka.
Volume ikishuka pressure
Kwa hivyo ile graph ilikuwa na makosa. So graph ya sawa, lakini kabisa tushasoma graph za mbele. Ingekuwa ni volume ikiongezeka na pressure yaongezeka, graph ingekuja vipi? Ingekuwa yapanda zote kwa pamoja. Tumeelewana? Ingekuwa haiko inverse, lakini hapa ni inverse. So volume ikiwa huku, sema hapa, angalia nimeweka nini volume na hapa nimeweka pressure. So pressure ikiwa ndogo huku ndo volume itakuwa wapi? Juu. Lakini pressure ikiwa kubwa Volume itakuwa wapi? Chini. Umeona hiyo jamaa? So ukitaka kuichora graph utaonesha vipi? Utaionyesha hivi. Volume against pressure. So volume ikiwa juu, pressure inakuwa huku kidogo, na pressure ikiwa juu, volume inakuwa wapi? Volume inakuwa chini. Jamaa, tumeelewana vizuri hiyo grafu ya kwanza? Tuangalie grafu ya pili sasa. Grafu ya pili hii graph tuweza ichora tena. Si tulisema volume is inversely proportional to pressure, lakini hiyo yamaanisha volume is directly proportional to 1 over pressure. Jamaa, tuko pamoja? So the same graph tukitaka kuichora tuweza tukafanya hivi, badili ya V against P tuweza tukaweka V against 1 over P. Sasa hapo itakuja kila V ikiongezeka 1 over P yafanyika nini? Yaongezeka. Sasa hapa zitakuwa na direct relationship. Jamaa, tumeelewana? Narejelea hapa, V is proportional to 1 over P. Hii yasomeka kwa njia mbili. Njia moja uweza ukasema V is directly proportional to 1 over P. Umeelewa njia ya kwanza kuisoma hiyo? Na njia ya pili uweza ukaisoma vipi? Njia ya pili uweza ukasema V is inversely proportional to 1, inversely proportional to P. So kama ni inversely waiweka chini over P. Jamaa, tumeelewana njia mbili za kuisoma? Hebu niziregelee, yaweza somwa vipi ama vipi? V is directly proportional to 1 over P, ama V is inversely proportional to P peke yake. Tumeelewana vizuri njia mbili? Haya, hiyo ndio sheria ya kwanza ambayo inaitwa nani? Sheria ya kwanza inaitwa Boyle's law.
Boyle's law. Boyle's.
Kwa hivyo Boyle's law. Haya, twende sheria ya pili. Kama mko tayari, tunakwenda sheria ya pili. Sheria ya pili ilikuwa inaitwa naam,
Ungetoa example sasa. Ungetoa example ama
example zitakuja sasa hivi, acha tumalize sheria kwanza. So Charles law sasa, Charles law, lakini Charles kwa sababu ni jina laisha na S itakuwa hivi, ima apostrophe nje, ama pia waweza ukasema Charles's law.
apostrophe nje.
Sawa, takumbuka hii tukijadiliana na Madam Mariam Sharifu yule wa YouTube channel Cyclic KCSE. Naam, kuna mgeni anahitaji? Naam. Oh. Salamu alaikum. Ningoje dakika 5. Sawa. So ya pili Charles law. Tuko pamoja? Charles law ya kwambia the volume of a fixed mass of a gas is directly proportional to its absolute temperature. Sawa jamaa? The volume of a fixed mass of a gas is directly proportional to its absolute temperature. Lakini hapa itabidi tuweke nini constant? Pressure. Tumeelewana vizuri? Provided the pressure remains constant. Haya. Kwa nini nikasema hivi? Namaanisha nini jamaa? Namaanisha tuseme nilikuwa na volume yangu. Volume is equals to 10. Na temperature nayo pia ilikuwa ngapi? Tuseme labda 10. Sawa hiyo. Nikaja nikabadilisha. Nikasema sasa temperature tuiongeze. Temperature ikawa ngapi kwa mfano? 20. Ukiwa umeongeza temperature, what will happen to this volume? So nakumbuka when things are heated, they expand. Kwa sababu they gain kinetic energy, they move further apart zile particles. Sawa hiyo? So kama kwanza ilikuwa hapo umefanya times 2 ndo ikawa 20, itabidi volume nayo pia uifanye nini? Times 2. Maanake volume ikiongezeka directly proportional yamaanisha temperature pia imeongezeka. Ama temperature ikiongezeka na volume pia yaongezeka. Tumeelewana vizuri jamaa? So volume itakuwa ngapi hapa? Kama huku umefanya times 2 na huku pia utafanya times 2. Sawa hiyo? Aya, let us express this mathematically. Nafikiri mshaanza kuzoea sasa. Ikiwa volume is proportional to T. Ikiwa volume is proportional to T, wataka alama ya proportional ifutwe. Huwa tunasema is equals to nini? K times kilichoko mbele. So V is equals to K times T.
Sawa paka hapo? Haya, ukitaka K ibaki peke yake upande wa right, utambakisha vipi?
T over T over
Itabidi umuondoe yule T, sawa? So utafanya huku divide by T na huku pia divide by T, ili T na T zifanye nini?
na huko divide ziondoke, itakuwa
Zicancel. So itakuwa vipi?
V over T,
Itakuwa V over T remains
T equals to T equals to K over T.
K times T over T, sio?
T imeenda hiyo
Si hapa kulikuwa na T na hapa kulikuwa na over T. T na T zikafanya nini? Zika cancel. Sawa hiyo? So ikiwa tushajua kwamba V over T remains constant, tunaweza tukamaliza vipi? Tunaweza tukasema kwamba V1
over V
over T1 is equals to K, lakini pia V2 over T2 is equals to K.
over
So V1 over T1 is equals to V2 over T2 is equals to V3 over T3. Sawa hiyo? Tuimalize. Bado kuchora graph. Haya, niambieni graph tutachora nini against nini? Tuliambiwa the volume of a fixed mass of a gas is directly proportional to its absolute temperature.
temperature.
Nini maana ya absolute temperature? Yamaanisha temperature iliyopimwa kwa kifaa, kwa nini, kwa kipimo kinaitwa Kelvin. Kawaida si unajua binadamu mwili wake uko 37 degrees Celsius, sio? Hata mtu pale anapokufa utaona mwili wake unakuwa nini? Unakuwa baridi, unashuka below, sio? Unakuwa labda kwenye 30 mpaka inakuwa room temperature mpaka inakuwa baridi zaidi. Tumeelewana vizuri? So hiyo degree Celsius ni kipimo cha temperature, lakini kuna kipimo kingine chaitwa nini? Kelvin. Sawa hiyo? So ukitaka absolute temperature ni temperature measured in Kelvin. So watu wasema nini? Twasema kwamba 0 degrees Celsius is the same as 273 Kelvin. Yaani badala ya kuanza 0 tuanza ngapi? 273. Ukichukua 10 degrees Celsius, hakuna ku cross multiply, eh? Uta add tu huku plus 10. Kwa hivyo kama 0 ni 273, basi 273 plus 10 itakuwa 283 Kelvin, ndo sawa na 10 degrees. Tumeelewana vizuri?
Kwa hivyo add
Wa add tu. Sawa hiyo? Kwa mfano ukichukua negative 273 degrees Celsius, ujue sasa hii ndo itakuwa nini? 0 Kelvin.
0 Kelvin.
Hii ndo kitu baridi kabisa inayowezekana kuwa ulimwenguni, yaitwa the absolute zero, 0 Kelvin. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa kipimo cha kupimwa na thermometer ama na kitu chochote haijapatikana bado 0 Kelvin. Ni kitu tu tunaona kwamba ukishukisha hivi volume na temperature itafika mahali, ikiwa itaendelea paka chini itafika wapi? Itafika 0 Kelvin. Sawa? Ikiwa itaendelea mpaka chini itafika kwenye 0 Kelvin. So ikiwa itashuka mpaka chini itafika 0 Kelvin. Twasema nini maana yake? Hapa nafikiri umeona jamaa, kuna direct relationship. Temperature ikiongezeka na volume nayo pia fanya nini? Yaongezeka. So ulipotoka hapa mpaka kufika hapa juu, so unaona temperature imeongezeka, volume pia ikaongezeka. Na hiyo ndio tumesema yaitwa nini? Direct variation ama direct relationship. Tuko jamaa pamoja hapo? So Kelvin ikiwa ni 0 Kelvin, twasema kupatikana 0 Kelvin ulimwenguni ni almost impossible. So hapa tutaweka dotted line huku chini. Tutaanza na dotted line kutoka 0 mpaka ndo itafika mahali sasa ile volume na temperature yaweza kupimwa. So itakuwa hivi. Sawa jamaa? Upande huu huku right nataka kufuta hii. Umeelewa mambo ya 0 degrees ni 273, 10 degrees ni 283. Hebu niambieni 20 degrees Celsius ni how many Kelvin? 293. Very good, hapo mshanielewa. 273 plus 20. So kama umenielewa hii grafu ya kwanza, sasa nitakuchorea hii grafu ya pili. Naona hapa narekebishwa, naambiwa nimekosea, lakini sijakosea. Kwenye textbook imekaa hivi. Utaona imechorwa huku degrees Celsius, imepima nini? Temperature. Na huku nimepima nini? Huku nimepima volume.
Volume
Kama nimepima na degrees Celsius, basi kumbuka 0 degrees ni sawa na nini?
ianze chini
Negative 273 degrees Celsius. Sawa? So nitaanza hapa sasa, ndo itapanda hivi dotted, alafu sasa ndo itaendelea na straight line.
Tumeelewana vizuri jamaa hiyo? Haya. So sheria ya pili tumemaliza ambayo inaitwaje?
Charles law.
Charles Law. Haya, mko tayari twende sheria ya tatu?
Any question?
Sheria ya tatu alafu tutazicombine, alafu itabaki tu Gay-Lussac's law. Gay-Lussac's law ndo hii kabisa, ambayo kwa jina lake lingine inaitwa pressure law. Hii nafikiri sasa mtaniona kidogo rahisi zaidi kuelewa kuliko hizi mbili, maana ilikuwa bado hamjaipata picha, lakini sasa mshaipata picha, hata nikifika kwa graph pia mtaflow wenyewe. Haya, tuendelee. So pressure law ya kwambia the pressure of a fixed mass of a gas, sawa, the pressure of a fixed mass of a gas is directly proportional to its absolute temperature, provided what remains constant? The volume. Sawa jamaa? So tukipima pressure na temperature tutaweka volume constant. Tulipopima volume na temperature tuliweka nini constant? Pressure. Na tulipoweka volume na pressure tuliweka nini constant?
Pressure. Volume.
Temperature. Sio?
Temperature.
Sio volume na pressure utaweka temperature constant. Volume na temperature utaweka pressure constant. Na ya mwisho pressure na temperature utaweka volume constant.
Volume constant.
Sawa? Aniambieni nini maana pressure na volume ziko directly proportional? Na kitu gani inaleta pressure ikazidi pale temperature imezidi? Tuseme hapa nilikuwa na temperature 10. Alafu na pressure nayo ilikuwa ngapi? 10. Ikiwa nimezidisha temperature ikawa 20. Hebu niambieni nyinyi, pressure nayo itafanya nini? Direct relationship. Moja akizidi na mwenzake yafanya nini?
Yeah.
Yazidi. Sawa hiyo? So kama temperature imekuwa 20, si umefanya times 2 hapa, itabidi na hapa pia ufanye times 2.
Hivyo na times 2.
So pressure nayo pia itazidi. Kitu gani kinafanya when pressure and volume, when temperature increases pressure pia ikazidi? Si mnakumbuka jamaa, hizi ni particles of a gas ziko hapa ndani. Ikiwa umeziongeza temperature, siamaanisha umezizidisha kinetic energy, na kinetic energy ikizidi, what will happen? Hizi vitu zitashake zaidi. Zikishake zaidi zitagongana zaidi, na zikigongana zaidi ndo pressure imefanya nini? Imezidi, because pressure inaletwa by collisions between these particles. Tuko pamoja? Na ukinielewa hapa vizuri, sasa tukienda form 4, tukiwa tunataka kusoma rate of reaction, tukiwa tunataka kusoma enthalpy changes, topic hizo mbili zitakuwa mteremko tu. Sawa hiyo? So kama hapo umeweka times 2, itabidi na pressure nayo times 2, 20. Tumeelewana vizuri hiyo? Haya, nipatieni sasa sheria ya kimaths. Ikiwa pressure is directly proportional to temperature, sheria ya kimaths ya kwambia nini? Ukifuta hii proportional waandika nini? Is equals to, alafu
Constant
constant ambayo ni K, alafu times.
times
Unajua formula zote za maths zinzaliwa hivi. Kwanza mtu anaangalia relationship, alafu anatia constant, alafu ndo anaipata ile constant. Sawa hiyo? So pressure is equals to K times T, alafu
za kutoa hii T
wataka kutoa T utafanya vipi?
like over T over T
Over T over T. So itasema nini hapa? P.
over T
Hiyo P sikuipenda, kichwa chake kidogo sana, sio? So P over T remains constant, sio?
equals K, which is to say
Which is to say,
P1 over V1 V T1 equals to P2 over T2.
P1 over T1 is the same as P2 over T2, ambazo zote ni sawa na hii constant tuliopata hapa. Tuko pamoja? Haya, tukitaka kuchora relationship tutachora vipi?
Ikipanda huko yapanda.
Hii ikipanda na hii yapanda, kwa hivyo pressure against temperature itakuwa na direct relationship, sio?
Temperature panda yapanda.
Lakini si mnakumbuka temperature haiwezi ikashuka mpaka zero. So hapa chini tutai extrapolate hii.
Yeah. Dot dot
So itakuja hivi, lakini chini utai extrapolate. Sawa hiyo?
Hiyo lakini ya Kelvin.
Naam.
Ya Kelvin ndio itakuwa hivyo.
Hapa ni pale tunapoweka temperature in Kelvin. Kumbuka the same graph yaweza ikachorwa pia na nini?
degrees Celsius.
Degrees Celsius ndo so itaanza huku ndo alafu kisha itapanda.
Itaanza na zero dot alafu
Sawa hiyo? The same graph pia yaweza ikachorwa vipi jamaa?
sawa kabisa.
Yaweza ikachorwa pressure against temperature ama ikachorwa temperature Against pressure. Sawa hiyo jamaa? Na kama je nitachora hivi jamaa, nitachora temperature lakini against 1 over pressure. Itakaa vipi? Itakaa hivi sasa. Ushaona? Sasa itakuwa temperature is inversely proportional to 1 over pressure. Tumeelewana vizuri? Naam? So the same graph yaweza ikachorwa hivi ama hivi. Sawa? Sasa tutafanya kitu kinaitwa combined law. Combined law yamaanisha tuchanganye hizi sheria zote tulizozisoma sasa hivi. Nani atanisaidia? Aha.
P1
The volume of a fixed mass of a gas. Huku tumesema nini? Inversely proportional to pressure. Na hapa tumesema nini? Directly proportional to temperature. So ukizichanganya utasema nini? The volume of a fixed mass of a gas is directly proportional to its absolute temperature and inversely proportional to its pressure. Sawa hiyo? So directly proportional to its absolute temperature and inversely proportional to its pressure. Tumeelewana vizuri jamaa? Aya, hii hatuna haja tena ya kuchora maboksi ya kufahamishana, tuelewe tu hii namna kuitoa proportional. Aya, proportional itatoka vipi?
Times this V is equals to K
Is equals to K
V is equals to K times kilichoko mbele, so K times T
times reciprocal of this.
over P
over P. Sawa hiyo?
Okay.
Aya, ukitaka K ibaki peke yake, hii T over P utaitoa vipi?
Times reciprocal
cross multiply
Aya, si tulikuwa hivi jamaa, tulikuwa na V is equals to K alafu times T over P.
utafanya
Ukitaka T over P iondoke, weka brackets hapa times nini?
P over T,
Times P over T.
P over T.
Lakini ukiweka upande wa kwanza, itabidi upande wa pili pia uweke same bracket times P over T.
P over
Unaona hiyo jamaa? Sasa kule naweza cancel nini na nini?
zote T na T, constant kabaki peke yake.
P na P, T na T. Sawa? So hapa sasa naweza kusema vipi? Naweza nikasema kwamba P V over T remains constant.
PV times V over T equals to K constant.
Umeona hiyo jamaa? So yamaanisha nini? P1
V1 over T temperature equals to P2 of times V2 over V.
V1 over T1 is equals to P2 V2 over T2. Na ukiishika sheria hii P1 V1 over T1 is equals to P2 V2 over T2, basi ndio ushashika sheria zote, kwa sababu hata hii nyingine ukiitaka si ilikuwa P1 V1 over T1 is equals to P2 V2 over T2, lakini si tumeweka volume constant, hii na hii waweza kufuta, ziko constant zika cancel out. Sawa hiyo? So baada ya mwadhini inshallah tutaendelea na sheria ya mwisho ambayo inaitwa Graham's Law.
Sawa.
Combine leo sikupata
Sawa, baadaye utanitumia video nitaangalia, sawa.
Inshallah video takusendia.
Sawa.
Sawa jamaa, hapo
Namba
Kitabu piga picha
zile za usubuhi bado, lakini
mpaka ufundishwe hizi, usipige picha, utafundishwa. Sawa bana, sieri tuimalize hapa hapa tu, alafu ndo tuingie kwenye maswali next. Sawa? Graham's Law, hii video haijakuwa ndefu sana, acha tumalize Graham's Law. Sawa? Graham's Law sasa yazungumzia vipi vitu vinavyofanya nini? Vinavyo diffuse. Sawa jamaa? Number 4 hiyo sio? Haya, so vipi vitu vinavyofanya nini? Vinavyo diffuse. Angalia wewe ukipiga perfume hapa, perfume zito ama perfume nyepesi, gani itapotea haraka?
nyepesi.
Nyepesi itapotea haraka. So jamaa akagundua akasema the rate of diffusion of a gas. Sawa hiyo? The rate of diffusion of a gas itakuwa vipi? Umesema nzito ndo Itakwenda haraka. Na ile iliyokuwa iko vipi? Unasema nzito ndio itafanya nini?
Itakaa.
Itachelewa kuondoka, sio? Kwa hivyo rate yake itakuwa slow. Kitu kikiwa kizito rate itakuwa slow, lakini kitu kikiwa chepesi ndo rate itakuwa fast. Niambieni nyinyi, hiyo rate na uzito ziko na direct relation ama inverse relation? Ikiwa ni nzito itakwenda polepole, ikiwa nyepesi itakwenda mbio, speed kubwa.
Ikiwa nzito ndo yaenda polepole, ikiwa ni nyepesi itaenda haraka.
So direct relation ama inverse relation?
Inverse.
Inverse. Very good. So tutasema the rate of diffusion of a gas is inversely proportional to its density. Lakini jamaa huyu Graham alifanya experiment miaka 12, yajaribu kutafuta constant yakataa, kila akajaribu yakataa constant, mpaka mwisho akagundua hapa kumbe kuna nini? Kuna square root. Ndo sasa akiweka constant ikakubali. Tumeelewana vizuri? Sasa huyu ameitumia miaka 13 kuisoma, lakini sasa vitu vishapikwa, vishapakuliwa. Kazi yetu sisi ni kula tu hizi, tukazitumia na mpaka leo zinatumika ulimwengu mzima. Are we together jamaa? So the rate of diffusion of a gas is inversely proportional to the square root of its density. Sawa paka hapo? Ukitaka alama proportion ifutike, wafanya nini? Is equals to, very good. So itakuwa R is equals to K times 1, ambayo ni nini hiyo?
Is equals constant K
K, kisha over root D.
root
Tumeelewana vizuri hiyo? Haya, tuendelee. So kama R is equals to, acha tuendelee huku huku. Kama R is equals to K over root D, ukitaka ubaki na K peke yake upande wa right utafanya nini? Time cross multiply, sio? So itakuwa R times root D is equals to, umeona huko root D ilivyoondolewa, times root D times root D. So itakuwa R times root D remains constant. Ukitaka kuiexpress mathematically utasema it follows that R1, soma, times root D1 is the same as R2 times root D2.
D1 R2 D2
Sawa hiyo jamaa? Kisha tushamaliza, lakini tuweza tukafanya R zote zije upande mmoja, D zote zibaki upande wa pili. Utafanya vipi hii R2 ije upande wa right? So unaona iko times R2, R2 times root D, so utafanya huku divide by R2 ili R2 na R2 cancel, na huku pia divide by R2. Tumeelewana vizuri? Alafu ukitaka D1 itoke upande wa left utafanya nini? Over D1 na huku pia over D1. Jamaa, sijui kama tuelewana vizuri hapo. Haya, nisomeni sasa formula itaandikwa vipi baada ya kucancel cancel. Kumbuka kule tumecancel R2 na R2 na huku tumecancel nini? D1 na D1. So hapa nitabaki na nini? R1 over nini?
R1
R ya pili, R ya kule ndio ilikuja huku.
R2 over D
Is equals to, unaona huku tulicancel D1 na D1. So ikija huku itakuwa vipi? Square root of D2 over the square root of D1.
over D1
Sasa hii ndo inaitwa Graham's law of diffusion. Sawa paka hapo? Tushaimaliza, lakini kuna njia za kuiexpress kwa njia tofauti. Sisi tumesema kwamba R1 over R2 is equals to the square root of D2 over D1. Lakini nini maana ya R? R yamaanisha rate. Na kawaida rate ya kitu chochote utapima volume divide by time. So rate is given as
volume
volume divide by time.
time
Sawa hiyo. Kwa mfano unataka kujua gari yako inakula mafuta kiasi gani, unataka kujua rate of consumption of petrol, itabidi uangalie imekula volume gani kwa time gani, ama imekula volume gani kwa kilomita ngapi, ndio utaweza kujua hii consumption ya hii gari imekaa vipi. Tumeelewana vizuri jamaa hiyo? So rate is equals to volume divided by time. Ikiwa rate is equals to volume divided by time, tunaweza tukamaliza vipi? Tukasema nataka kucompare rate ya kwanza R1 na rate ya pili R2. Si utachukua time zake uzipime. Sasa wewe unataka kulinganisha ya kwanza na ya pili, gani ina speed kubwa? Utachukua equal volumes ama utachukua different volumes? Itabidi angalia, wewe unataka kupima gasi ya kwanza na gasi ya pili, gani ita diffuse haraka? So wataka kupima haraka, si utapima nini? Time.
So utamwangalia nani akwenda kwa time kidogo, nani akwenda kwa time nyingi. Tuko pamoja jamaa? Lakini wewe unataka kulinganisha gas mbili, si kitu rahisi ni uchukue equal volume na equal volume ndio ujue nani yuenda haraka. Jamaa, tumeelewana vizuri hiyo? So kama tumetumia equal volume ama kwa mfano tumetumia the molar gas volume, tunaweza tukasema nini? Tunaweza tukasema kwamba R1 is equals to volume divided by T1. Sawa hiyo, lakini T tuweke small t kwa sababu kule temperature tuliweka capital T. So V is equal R1 is equals to volume over T1. Kama nataka R1 divide by R2, naweza nikasema nini? V over T1 lakini divide by, sawa jamaa? Angalia, divide by V over T2. Jamaa, tuko pamoja hapo? Badili ya divide naweza nikafuta nikasema nini? Times reciprocal. Very good. So ikawa times T2 over the same volume. Naweza cancel T2 na T1? Siwezi. Kwa nini siwezi? T2 na T1 ni vitu tofauti. Lakini naweza cancel V na V? Kwa sababu V na V ni the same. So uta cancel by V by V. Itaondoka, itabaki tu nini? Itabaki is equals to T2 divide by T1.
Over T1.
Sawa hiyo jamaa? So naweza nikarudi sasa nikaandika hivi R1 over R2 is the same as T2 over T1, which is equals to the square root of density 1 over density zafuata vipi hapa jamaa? Density kama juu ni 2 chini 1, basi R itakuwa juu 1 alafu R ya chini itakuwa 2. Umeona hiyo? Na mwisho pia naweza nikamalizia, badili ya density utatumia equal volumes tu. Utasema kwamba density ni mass divide by volume. Lakini ukitaka kulinganisha density 1 ama tuseme density 2 divide by density 1, si hapa ilikuwa D2 over D1, itabidi uchukue mass ya pili divide by volume, alafu divide by mass ya kwanza pia divide by volume. So unaona volume na volume ita cancel, so nitabaki na M2 over M1. Maths zishakuwa nyingi hapo sasa, kwa hivyo haina haja tujikoroge. Hizi formula unakubaliwa hata kuingia nazo kwenye mtihani, haina shida. Tatizo hukubaliwi kuingia nazo, ziko kwa logbook, sio? Lakini kuzikram na kuzizoea ni rahisi, tutazifanya sasa hivi. So hapa badala ya D2 over D1 pia naweza nikaandika nini? M2 over M1. Kitu cha kushika ni nini? Rate 1 over rate 2 inakuja opposite, lakini time, density na mass unaona zimfuatana. 2 2 2 ndo ziko juu, 1 1 1 ndo ziko chini. Sasa hii ndio simplified version of the Graham's law of diffusion. Nafikiri mpaka hapo imetosha kwa lesson yetu ya leo. Wacha sasa tufanye polepole, tuingilie maswali. So 0717 588 568, hiyo ndio namba yetu ya WhatsApp. Sisi tuko Safina High School, Old Town, Mombasa. Ahsantum.